Warahmatullahi wabarakatuh. Ninakutangazia kutokea Dar es Salaam, Tanzania. Ni mimi mwanafunzi wa kwenu, mwalimu wa kwenu, kijana wenu, Mwalimu Al Habibi Yahya At-Tanzani. Na leo tutaanza madarasa yetu kwa upana zaidi. Sasa sio pale ambapo tulikuwa tumeishia, nimeona sasa ni wakati umefika wa kufafanua zaidi na kuingia ndani. Hivyo wewe ikiwa ni miongoni mwa watu ambao unapenda elimu, unapenda kujua, unapenda kufahamu na sio kubahatisha bahatisha, hakikisha au ache kusubscribe, kulike, kadhalika na kucomment. Insha Allah utaona namna ya kuweza kuachia hizo comment wasi inshallah. Leo darasa langu la leo nitaelezea aina ya watu wanaitwa al-miqdari mutakhassis. Miqdari mutakhassis, yani vipimo maalum. Watu hawa ndugu zanguni ni afdhal, ni bora kupita watu wenye maruhani. Yani wewe uwe una ruhani wako mmoja ama uwe una maruhani wako wawili, uwe una maruhani watatu, na pana ipo elimu nilisha kusema, nadhani sitaki niseme leo, lakini tuishie hapo kwenye watatu. Wewe una maruhani wako watatu, hautoweza kumfikia huyu miqdari almutakhassis. Awa almiqdari mutakhassis tunasema ni sampuli ya viumbe ambao viumbe hawa hawafahamiki majina yao, isipokuwa nguvu yao inakadiriwa, wala nguvu yao pia haifahamiki. Nguvu yao inakadiriwa kuwa ni kubwa, nguvu yao inakadiriwa pia kwamba nguvu yao ni kubwa. Humvaa kiumbe mwenye sifa ambazo tutakuja kuziorozesha. Baada ya kumvaa huyu kiumbe, ndo mwanadamu yule atakavyovaliwa na kile kiumbe, mwanadamu huyo au mtu huyo, awe mke au mume, tutakuwa tunamuita al-miqdari mutakhassis. Miqdar mutakhassis tutamuita hivyo kwa sababu siku zote inaaminika kwamba hawa ni viumbe ambao ni majini, lakini hata hawaishi sayari yetu hii ya Earth ambayo tuishi, au sayari hizi ambazo tunazijua sisi. Ni elimu nyingine ambayo sisi hata hatuna, kwamba hawa ni viumbe ambao hutoka katika sayari nyingine na sio katika sayari hii ya dunia. Na hawa viumbe humuingia mwanadamu kwa lengo au madhumuni maalum. Kwanza kabisa kuja kuleta nanilia, kuja kuleta anasema na usawa, adara, uadilifu, adili, kuja kwa ajili ya kuja kuleta usawa na haki za kibinadamu, yani humanity, yani haki za kibinadamu, wanadamu wote wakawa katika hali ya sawa. Na siku zote huja hapa mara nyingi wao ni watu wamesimama katika kazi mbili. Kazi ya kwanza ni kalima. Kalima, kazi kubwa, kulipa kalima, ziwe mbaya nzuri, bimaana yoyote akifanya jambo zuri baya, wapo kwa ajili ya kumlipia kalima. Lakini pia la pili asema kuleta upendo kwa watu, wapo kwa ajili ya kuleta upendo kwa watu. Sasa watu hawa mara nyingi huvamiwa na hawa viumbe tangio wakiwa kwenye matumbo ya mama zao wazazi, yani vile tumboni katika mimba. Hawa viumbe hukuvamia, na siku zote wewe ndio ukakuta ukiitwa al-miqdari mutakhassis. Hatuangalie watu hawa wanakuwa na sifa gani. Sifa zao hazijapishana sana na za watu wenye marohani, hasa watatu, lakini hawa ni special, yani the special people, ni watu ambao wako maalumu kabisa. Bismillah. Dalili yao ya mwanzo, watu hawa mara nyingi wao kuanzia wanapokuwa na umri mdogo wanakuwa na hekima ya asili. So hekima ya asili. Pengine baba yake mlevi, bibi yake mvuta bangi, mama yake ana tabia za hovyo, lakini unakuta yeye anazaliwa na tabia za hekima, mpaka hata mtahani wasema yule atokee familia ile bana, yule hivi. Ukiambia watu mimi ndo naishi mule ndani, hata hawaamini, kwa sababu mule ndani baba mlevi, mama mnywa pombe, jui mjomba mtu anapenda kupigana ngumi ovyo. Lakini wewe unakuwa una hekima za asili, tabia nzuri ambayo ukulisi kwa baba, ukulisi kwa mama, ukulisi kwa shangazi, yani wewe kivyako.
Tunasema wewe ni almiqdali mutakhassis. Tusikilizane hivyo wapenzi, almiqdali mutakhassis. Lakini pia sema hekima hiyo ambayo kwa kawaida huja na kuongezeka kadri maisha yanapozidi kwenda, hasa kwa watu wengine. Kwa sababu gani? Wewe ni kama roho ambayo ilishawahi kuishi, kwa sababu viumbe hawa waliokuingia ni viumbe ambao wanafahamu A to Z wanadamu walivyo na namna gani ya kuishi na watu, na wao nimesema kazi zao kubwa ni kusambaza upendo. Hasa upendo unakuja kwa dharau ya akhi. Upendo unakuja kwa kutukana watu. Upendo unakuja kwa kutusiana. La, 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 hapana. Ndio maana unajikuta una hekima ya asili na unakubali na unakubalika. Unawakubali watu wenye hekima wenzako na unakubalika na watu wenye akili kama wewe. Lakini pia kila ukikaa katika utoto wako unajisikia kuwa ni mtu wa zamani, ingawa umri wako ni mdogo. Na hata ukisikiliza nyimbo basi zilipendwa. Utasikiliza nyimbo za zamani. Sasa ya akhi, sasa hizi imekuja mapiano, lakini wewe ukisikiliza nyimbo za zamani zile, unaona wewe ndio ya akhi, unajiona ndio wewe, unaona kama ndo una enjoy kuliko kusikiliza mapiano, kuliko kusikiliza singeli, mziki moto juu umeingia saa hizi bongo flavor juu nini. Lakini wewe ukisikiliza miziki ya kizamani zilipendwa, hata kama unasikiliza kaswida au nashid, basi za wale wakongwe wakongwe, maana yake unachokikubali wewe akikubaliki na watu wengi. Na tunaamini katika watu wengi wa ulimwengu, watu wengi ni batil na watu wengi ndio wameongoka. Yaani tuseme tu kuharibikiwa ni kwingi katika ulimwengu wa leo. Wenye tabia mbovu ni wengi na wenye tabia nzuri ni wachache. Tukubaliane ya akhi, tukubaliane. Kwa hiyo utajikuta wewe unavutiwa na vya zamani na hata vyakula vingi ukiwa mtoto, au yule mtoto anapenda vyakula vya kizamani au vyakula vya kiutu vya watu wazima. Utakuta anatumia pilipili anafanya hivi na masala mengine kama alhamdulillah. Wala pia na tabia nyingine nasema daima mtu huyu ama mtoto huyu anakuwa na hisia ya kutamani vitu vya asili na kutamani nyumbani. Yaani baba, lini tutaenda kijijini? Lini tutaenda kumuona baba? Lini tutaona kaburi la babu? Lini tutaenda kunyonyesha bibi yangu? Yuwapenda asili asili. Yaani anavutiwa na asili yake. Lakini pia na kadri manake pia upenda mambo ya asili hata kama hayawezekani au hayatekelezeki. Baba yake akagombana na mama yake, mama yake akagombana na baba yake, lakini anatamani kuwakutanisha. Vitu ambavyo vile anasema baba, hivi haiwezekani ukaenda kunyonyesha kaburi labda la babu. Nakumbuka miaka ya nyuma anaambiwa wewe babi yako mzaa, na mimi nilikuwa naambiwa babi yako mzaa mama alifariki, lakini alifariki kwenye vita na kaburi lilipotea, lakini niliforce na nalia na nataka nionyeshe kaburi. Wenyewe walijua vita viwezekana, lakini waforce. Na masala mengine kama hayo. Lakini pia dalili nyingine kwamba wewe al-miqdali mutakhassis, tuelewane, hata kama wewe ni mtoto unajihisi tofauti kila wakati na unakuwa una zile karakteristics za kiutu uzima zile, upendi majasho majasho, upendi uchafu uchafu, unajihifadhi, yani hata kuvua nguo mbele ya watu na kama ni unalinda heshima yako, yani masalia. Upendi mama yako akutokane mbele za watu au baba yako, au avunje heshima yako, au kuandika nguo ndani nje. Yani wewe ni mdogo lakini sifa zako za kubwa kubwa. Al-miqdal mutakhassis, unazo al-miqdal mutakhassis. Lakini pia unajihisi wa tofauti kila wakati, na kama wewe ni wa kipekee na wengine hawawezi kukuelewa kabisa, tukuona wewe una mapepo, wewe una mashetani, inabidi ukaombewe tena kanisani. Lakini pia utajihisi unatamani kama kugawanywa ulimwengu. Yaani kana kwamba unajiona maisha yako unakutana na vitu vya mara kwa mara, yaani kila utakachokiona kama mbona kama nilikiona. Yaani wewe unahisi kama ulimwengu kuna haja ya kugawanyika. Yaani mbona hichi kama nishakukiona, mbona hapa nishakufika. Yaani masalia mengine kama haya tutakuja kuelekezana mbele, ndio tumeanza darasa hizi leo namba 1. Lakini nachoweza kusema kingine, mara nyingi unahisi kuwa bora kuliko wengine.
Bila kujali elimu ya kwako ni finyu kama ya kwangu, umri ni mdogo uliokuwa nao, hisia yako kubwa ni kuhuruma. Unakuwa una huruma kubwa sana, unapenda sana watu na kuwajali, unahisi tofauti na wale walio karibu nawe. Hata hivyo, una mwelekeo wa asili wa kuhusiana na shida za watu wengine. Unapenda kushiriki shida za watu wengine na kuzitatua. Unapenda sana kubeba majukumu ambayo si yako, lakini pia una akili sana na umekuwa na uzoefu usiokuwa wa kawaida wa kiakili. Uzoefu wa kiakili. Mimi kwa mtoto mdogo yahe, napenda kutolea mfano kwa sababu mimi niko hapa, wala sina tabia labda ya nini ya ria. Tulikuwa tuna gari fulani Nissan nyumbani. Mimi nilikuwa gari naiendesha, yani niko mdogo na nyumbani hamna mpaka leo mtu anajua nilikuwa naiba ile gari naenda kuiendesha, naitoa nje na naiendesha. Na umri wangu ulikuwa ni mdogo, sijafika hata la sita, hata la ngapi. Yaani kuna vitu vikubwa wewe unaweza kuvitekeleza mpaka watu unaogopa hata kusema kwa watu mimi hichi kitu nakiweza. Waogopa ya, waogopa kabisa. Waogopa. Una akili sana, umekuwa na uzoefu usio wa kawaida wa kiakili. Tunaelewana hapo wapenzi? Unaweza kuyasoma mawazo ya wengine pasi na wao kujua, na akili zao. Unaweza ukazichukua akili za watu afu ukaona hao ni wafinywe. Hivi wanawaza nini hawa? Wanafikiria nini? Yaani mawazo, hata mtu mwenye roho mbaya unaweza ukamsoma akili yake, ukamsoma afu ukaona mwenjoy, nawe ni kitoto kidogo, hata mkononi hujai. Tunasema al-miqdal mutakhassis ndo wewe. Na hapa mimi naelezea, huu ni mukaddima tu. Hii ni nini? Nasema ni intro. Ni intro nini? Introduction au ni instruction, maelekezo tu. Darasa kamili zitakuja. Hivyo utakuwa umepata hasara kama ukusubscribe. Muitane na watu, mjae humu inshallah, tuwapeni tulivyokuwa navyo inshallah. Lakini nasema hata ndoto za watu ukiwaotea na unahisi kama una kusudi au mission maalum lazima uitimize, lakini unapambana sana kupata kile unachostahili kufanya na maisha yako, unahisi kama kwamba unapaswa kufanya zaidi, lakini unakerwa. Mashallah. Wahisi labda wewe unahitaji kusoma zaidi au kujua zaidi, lakini uko unabanwa. Na mimi niseme na yako mengi ambayo nitakuja kuelezea kutokana na wakati wangu umekuwa mdogo na lazima tufinye finye haya madarasa yasiwe marefu sana, tuje tukawakela wengine. Shukrani sana. Min alladhina yastami'una alqawla fayakhtabuna hasana, walhamdulillahi rabbil alamin.